Habari za muda huu popote ulipo mtazamaji wa 3D Online TV. Leo tumekuja Kibaha mkoani Pwani kwa ajili ya kumtembelea mkulima ambaye yeye analima zao la nyanya katika shamba la nje, open field, na tutapata kumsikia yeye mwenyewe akielezea changamoto ambazo anazipitia kwenye kilimo, lakini pia anaweza kutuelezea hali ya soko lilivyo. Ewe mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, tunapenda na tunakuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube yetu ili uweze kujifunza vitu mbalimbali vitokanavyo na kilimo. Na kilimo ndio uti wa mgongo wa mataifa mengi, hasa mataifa ya Afrika. Na hapa sisi tupo Kibaha mkoani Pwani nchini Tanzania, na kilimo ndio uti wa mgongo kwa sababu asilimia zaidi ya 70 ya Watanzania ni wakulima. Kama nilivyoelezea kwamba leo nipo Kibaha mkoani Pwani na mbele yangu nipo na mkulima, yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake na ameanza shughuli hizi za kilimo lini, na anaweza kutuambia amefaidika nazo vipi, alafu tutarudi kuzungumzia juu ya shamba lake hili. Karibu. Habari za muda huu?
Habari za muda huu ni safi. Kwa jina naitwa Ali Kasim Pazi, ni mkulima wa mboga mboga na matunda, ambayo matunda ni mboga ya matunda kama hizi nyanya, matango, matikiti, huwa vyote nalima. Lakini kwa sasa nimelima tu nyanya unazoziona.
Naomba kufahamu umeanza lini shughuli hizi za kilimo?
Kwa shughuli za kilimo sijaanza jana wala juzi, ila nilikuwa siko kea katika kilimo kwa sababu nilikuwa nikichukua mbegu ambazo si safi, si imara, si nzuri kwa mkoa wetu, basi nikawa nalima tu kienyeji yenyeji. Lakini kwa sasa nimeimprove kwenye kilimo kama miaka 3 hivi, niko vizuri kwa sasa kwenye kilimo.
Labda ningependa kujua ni aina gani ya mbegu ambazo wewe huwa unatumia kwa ajili ya kilimo chako hiki cha nyanya.
Yaani kwa sasa toka nilipoanza kutambua mbegu bora, najitahidi sana kutumia mbegu bora ambazo katika ubora wake katika kanda yetu hii ya Pwani napenda kutumia sana mbegu hii. Hii ni Hasira. Mbegu ya Hasira ni nzuri sana katika ukanda wetu wa Pwani kwa sababu inakabiliana na hali ya hewa ya ukanda wetu wa Pwani. Natumia hii Hasira, nimejaribu kutumia mbegu ya Imara na Kipato. Zote nadhani hazina nini changamoto sana katika mkoa wetu wa Pwani. Ujue nyanya kama nyanya inahitaji sana udongo wa kifinyanzi, sio kichanga. Sasa unakuta katika mkoa wetu wa Pwani ni eneo lingi lina kichanga kwa ukanda huu wa Kibaha.
Okay, asante. Nyanya kama nyanya zinahitaji udongo wa kifinyanzi na si wa kichanga. Hayo ni maelezo ya mkulima wetu kutoka Kibaha mkoani Pwani. Wewe mkulima wa maeneo mengine ambayo unalima na unafuatilia YouTube channel yetu, basi ushauri wangu kwanza utafute eneo kama ambalo mkulima mwenzio amelieleza hapa, kwa sababu tunaona nyanya zake ziko vizuri kabisa na zinaendelea vizuri. Na nataka nifahamu ulipatia wapi elimu ya utambuzi wa mbegu na kikakufanya wewe uache kutumia mbegu za ovyo na ukaamua sasa utumie mbegu za Imara ama Kipato ama Hasira. Ni utambuzi huo uliupatia wapi?
Mimi nilianza kulima nyanya, nikawa nauzia wateja wa mitaani, baadaye wateja wakawa wamenizidi, ikabidi niongeze nguvu kutafuta mzigo ili niweze kuwauzia hao wateja mitaani. Katika kunyanyua miguu na kufika maeneo ya Morogoro, Iringa, kufuatilia mizigo, ndipo nilipoenda kujua mengi na kugundua mengi kuhusu kilimo cha nyanya. Ukienda mkoa wa Iringa, wanalima nyanya kienyeji sana, lakini wenzetu huwa wanapata, sio kama sisi huku. Ni kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Basi ukipanda ukailaza chini unakuta zinaoza, lakini Iringa unakuta nyanya imelimwa chini hata kipindi cha mvua kali, lakini zitaoza chache na zitapatikana ni nyingi. Lakini kwa kwetu ukisema ulaze chini kwa kipindi hiki cha jua kali tu utakuta zinaoza, utapomwagia maji utakuta zinaoza nyanya. Lakini kwa mikoa mingine kama Iringa, Morogoro, wenzetu huwa wanalima tu kama wanavyopanda mahindi na nini na nini, hawahangaiki sana na miti miti kama katika ukanda wetu wa Pwani.
Okay, asante. Kuna changamoto ya soko. Umegusia swala la soko. Hebu niambie kwa uzoefu wako katika zao la nyanya, je, kuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa masoko au masoko makubwa tu yapo ya nyanya?
Kwa kweli nyanya haina kipingamizi sana kwenye masoko. Nyanya huwa mara nyingi inapohitajika soko huwa juu, na inapokuwa nyingi zaidi soko huwa chini. Kwa hiyo ni kilimo kimoja ambacho hakiko standard kwenye masoko. Lakini kwa sisi tulioweza kulimalima kwa vipindi vichache vichache na tunajua masoko yanahitaji muda gani kwa muda gani, ndio maana unakuta tunalima ukivuka mwezi wa 7 kwenda wa 8 na kwenda wa 9 na wa 10. Yaani mwezi wa 7 wa 8 huwa nyanya nyingi sana, lakini kuanzia wa 9, wa 10, 11 nyanya huwa zinapotea kutokana watu waliolima kwenye kiangazi, nyanya zinakuwa zimeisha. Kwa hiyo sasa hivi inahitajika nyanya za bustani. Kwa hiyo unapopata nyanya za bustani ambazo ziko maeneo ya juu juu kidogo, ukakwepa kwepa mvua, ukaja kukutana mvua ya vuli kwa huko kanda yetu wa Pwani, basi utakutana na soko tu vizuri, kwa sababu Iringa inakuwa ingizi nyanya, Morogoro mabonde yamejaa. Kwa huku mkoa wa Pwani ukipata eneo la juu basi hamna shida, unajikuta una.
Okay. Umezungumzia kwamba kuna miezi nyanya huwa nyingi sana ambapo hata soko lake pia hushuka, na kuna muda ambao nyanya huwa chache na soko huwa la kawaida ambalo linaweza kumpa mkulima faida. Tumeona serikali imewekeza nguvu katika mazao mbalimbali kama mazao ya ufuta, mazao ya korosho, mazao ya alizeti na mazao mengine. Lakini hatujaona serikali ikiamua sasa kushawishi wawekezaji waweke viwanda ambavyo vitawezesha wakulima sasa badala ya kuvuna mazao yao na kutegemea tu masoko ya kuuza kwa watumiaji wa moja kwa moja, wakaamua sasa kupeleka viwandani. Una ushauri gani kwa serikali ili kuweza kuinua pato la mkulima?
Nazungumzia katika mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani kwa kiwanda, kutokana na wakulima ni wachache, hata ukiweka kiwanda hatakosa mzigo katika kiwanda chake. Lakini katika mikoa ya Iringa, Morogoro, kama Morogoro itakiwa wawekewe tu kiwanda kikubwa wachakate hizi nyanya kwa ajili ya kusindika. Na mkoa wa Iringa wana viwanda ni vingi, kwa sababu nishatembea nimeona viwanda vingi kwa Iringa. Na wanahitaji na viwanda vingine bado vile mizigo inaharibika kwenye masoko yao. Ila kwa mkoa wetu wa Pwani haina haja ya kuwa na soko kwa sababu walaji tu zinawatosheleza. Haina haja ya kuwa na kiwanda.
Okay, kwa mkoa wa Pwani hawana haja ya kuwa na kiwanda cha uchakataji wa nyanya kuziweka katika mifumo ya kuuza hata baada ya kipindi ambacho nyanya hamna, yaani kwa maana ya kuweka nyanya katika packet. Sasa hivi wanataka nyanya fresh, inatoka shamba inaingia sokoni, ikiingia sokoni inaenda kwa mlaji. Okay, mtazamaji wa 3G Online TV, kama ulivyomsikia mkulima wetu ameeleza mambo mengi yanayohusu kilimo na hasa kilimo cha zao la nyanya ambalo yeye ameamua kuwekeza nguvu, fedha na muda wake katika eneo hili. Ewe kijana ambaye unatazama YouTube channel hii, unaweza kututafuta kwa kuandika comment hapo chini, ambapo sisi tunaweza kukuunganisha na huyu mkulima ili uweze kujifunza vitu mbalimbali vinavyotokana na kilimo, hasa kilimo cha zao la nyanya, zao ambalo kila siku linatumika. Zao hili na chumvi havina tofauti. Tukusihi na tukuombe usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Active Online TV, usubscribe, ushare na kucomment.
Umeona?
Tunakuletea vitu vizuri vinavyotoka shambani. Sisi tunadili na kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo. Asanteni. Ciao.